Natumaini mwazima wa afya na wakaribisha sana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku nzuri kabisa Alhamisi ya Machi 30, 2017, tukizijua habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, yakiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja tukiziangalia habari kubwa ambazo tutazitazama kwa undani zaidi kwa siku ya leo ni pamoja na habari inayosema saa tatu ngumu kwa Makonda, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mtanzania. Lakini pia tutaangalia habari nyingine inayosema wasomi wa bunge waichambua bajeti. Na katika gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo habari ambayo tutaangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema Lissu amwandikia barua Rais Magufuli, lakini pia kiongozi wa 11 wao kwa risasi Rufiji. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Nipashe habari ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni habari inayosema Chenge Bashe Zito walia na bajeti, lakini maprofesa madaktari kuchunguza makontena, Mwakyembe kurekebisha ripoti aliyoiacha Nape. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari inayosema saa tatu ngumu kwa Makonda, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Na kwa undani zaidi inasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amehojiwa na kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwa saa tatu kuhusiana na tuhuma zinazomkabili. Makonda anatuhumiwa kuingilia haki, uhuru na madaraka ya bunge, na taarifa zilizotolewa na ofisi ya bunge jana zimesema Makonda aliwasili bungeni Dodoma jana saa 4 asubuhi kuitikia wito wa kamati hiyo uliotokana na azimio la bunge lilotolewa Februari 8 mwaka huu katika kikao cha 8 cha mkutano wa 6 wa bunge. Katika kikao hicho bunge liliazimia Makonda pamoja na mkuu wa mkoa wa Arumeru Alexander Mnyeti kuitwa mbele ya kamati hiyo kujibu tuhuma zinazowakabili. Akizungumza mara baada ya kamati hiyo kumaliza kazi yake, mwenyekiti wa kamati hiyo George Mkuchika alisema walimhoji Makonda baada ya kuagizwa na spika. Alisema kwa mujibu wa azimio hilo, Makonda anadaiwa kutoa kauli kupitia kituo cha runinga cha Clouds akidai kwamba wabunge wanaokosoa hatua yake ya kutaja hadharani majina ya watu wanaodaiwa kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya huenda ananufaika na biashara hiyo. Mkuchika alisema kamati imemaliza kumhoji na itakabidhi taarifa kwa spika ambaye ndiye atakayeamua namna kutoa taarifa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mtanzania. Lakini pia tukiangalia habari nyingine inayosema wasomi wa bunge waichambua bajeti, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 ambapo inasema wakati waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akitoa mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka fedha 2017 2018 ya shilingi trilioni 31.6 ili hali ile ya shilingi trilioni 29.5 ya mwaka 2016 2017 ikiwa haijatekelezeka. Wadau wametoa maoni tofauti, wengi wakisema bajeti iliyopita ilitawaliwa na siasa. Wamesema pia mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2017 2018 iliyotolewa mbele ya wabunge juzi yanatia wasiwasi kutokana na vipaumbele vyake kujielekeza kwenye miradi ya ujenzi, huku ile inaogusa wananchi walio wengi ikiwemo elimu, maji, kilimo, afya na nishati vikiachwa nyuma. Baadhi ya vipaumbele vya bajeti hii ni pamoja na mradi wa kuendeleza miradi ya makaa ya mawe ya Mchuchuma na chuma cha Liganga Njombe, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa standard gauge, kuboresha shirika la ndege Tanzania ATCL, ujenzi wa mitambo kusindika gesi kimiminika Lindi na uendelezaji wa maeneo maalum ya kiuchumi. Taarifa ya Dr. Mpango iliyotolewa juzi inaonyesha katika mwaka 2017 2018 serikali inapanga kutumia shilingi trilioni 31.69 kwa matumizi ya kawaida na maendeleo. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi kwa kununua nakala ya gazeti la Mtanzania, ambapo utaona maoni ya wadau mbalimbali akiwemo mhadhiri mwandamizi wa chuo kikuu kishirikishi cha Ruaha RUCO Profesa Gaudence Mpangala, lakini pia kuna mhadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM Dr. Benson Bana na Profesa Semboya. Lakini pia kuna kauli za wabunge ambapo kuna mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe wa CCM, na pia kuna mbunge wa Kigoma Kaskazini Zitto Kabwe na wabunge wengine ambao wameorodheshwa hapa, na unaweza kuendelea kupata maoni yao kupitia habari hii. Na tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania ni habari inayosema JPM wampiku Ndugai mchanga wa madini, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia Shirozi Kiziga watupo ubunge Afrika Mashariki ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2, na katika ukurasa 26 kuna habari nyingine inayosema uchaguzi bila Kalonzo hakuna NASA. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo.
Ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia pia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa kabisa inasema Lissu amwandikia barua Rais Magufuli, na habari hii tukiangalia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Tundu Lissu amesema uongozi wa chama hicho umemwandikia Rais John Magufuli kutaka kukutana naye Ikulu ya Dar es Salaam kwa ajili ya kujitambulisha rasmi na kufanya mazungumzo. Lissu ambaye pia ni mbunge wa Singida Mashariki alichaguliwa kuwa rais wa chama hicho mapema mwezi huu, na rais ni mmoja kati ya viongozi kadhaa waliomwandikia kuomba kukutana nao. Aliwataja wengine kuwa ni makamu wa rais, waziri mkuu, jaji mkuu, mkuu wa jeshi la polisi na marais wawili wastaafu Benjamin Mkapa na Jakaya Kikwete. Alisema tayari jaji mkuu ameshakubali ombi lao, na kuhusu ombi lao kwa Rais Magufuli, Lissu alisema atatumia fursa hiyo vizuri iwapo atakubaliwa. Habari hii unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa mbele inayosema kiongozi wa 11 uawa kwa risasi Rufiji, ambapo kumeorodheshwa mambo kadhaa kwa bodaboda. Kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Pwani imeamrisha kuanzia jana pikipiki wilayani Rufiji zifanye kazi kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Lakini pia kuna majeruhi ambapo Machi 19 watu wenye silaha walimjeruhi kwa kumpiga risasi mwenyekiti wa kitongoji cha Mparange kilichopo Ikwiriri, Bakali Mpawane, akiwa dukani nyumbani kwake. Kuna mauaji ambapo Januari 19 mjumbe wa serikali ya kijiji cha Nyambunda Oswadi Mrope aliuawa kwa kupigwa risasi. Lakini Februari 21 watu watatu wakiwemo ofisa upelelezi wa polisi wilaya Kibiti Peter Kubieza aliuawa kwa kupigwa risasi. Machi 12 mwenyekiti wa kitongoji cha Kazamoyo kilichopo Ikwiriri Hemedi Njiwa aliuawa kwa kupigwa risasi. Machi mosi 2016 mwenyekiti wa kijiji cha Nyambunda Saidi Mbwana aliuawa. Oktoba 24, 2016 ofisa mtendaji wa kijiji cha Nyambunda Ali Milandu aliuawa kwa kupigwa risasi. Na pia Novemba 6, 2016 mwenyekiti wa kitongoji cha Nyangundu katika kijiji cha Nyambunda Mohamed Thabiti aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa njiani kuelekea kwake. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema siku chache baada ya mwenyekiti wa kitongoji cha Kazamoyo Hemedi Njiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na baadaye mwenyekiti wa kitongoji cha Mparange Bakali Mpawane kujeruhiwa, mauaji mengine ya aina hiyo yametokea juzi saa 1:30 usiku wilayani Rufiji. Juzi mjumbe wa serikali ya kijiji cha Ikwiriri Kaskazini Emmanuel Alberto aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa nyumbani kwake. Tukio hilo linafanya idadi ya viongozi wa serikali za mitaa na askari polisi waliouawa kufikia takriban 11 katika wilaya za Rufiji na Kibiti zilizoko kusini ya mkoa wa Pwani. Mganga mkuu wa kituo cha afya cha Ikwiriri Dr. Idi Malinda alisema waliupokea mwili wa marehemu na baada ya uchunguzi walibaini ulikuwa na majeraha mawili ya risasi mbavuni na kichwani. Ndugu wa marehemu aliyejitambulisha kwa jina la Vitusi Ndindo alisema marehemu Alberto ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM tawi la Mparange aliuawa nyumbani kwake muda mfupi baada ya kurejea akitoka kwenye mkutano wa chama chake uliofanyika Ikwiriri. Alisema Alberto ambaye alikuwa akiishi peke yake aliuawa wakati akifungua mlango kuingia nyumbani kwake, kisha wauaji waliacha kipeperushi na kuondoka. Na alisema kipeperushi hicho kinasomeka: ndugu wananchi, tunawatangazia kwamba tunafanya hivi kwa sababu ya dhuluma wanazofanyia wananchi na jeshi la polisi kwa kushirikiana na viongozi wa vijiji na mitaa, ikiwemo kuvamia nyumba za raia wema, kuvunja na kuiba kila wanachokikuta, kukamata wanawake na watoto, kuwatesa wanawake wajawazito, kuwatesa wazazi wenye watoto wachanga na kuwadhalilisha wazee wetu bila sababu yoyote na kuchoma moto nyumba zao. Hatutokuwa tayari kuvumilia maovu haya. Tutahakikisha kila anayehusika atafanyiwa kama wanavyofanyiwa wananchi. Tunashukuru raia kwa ushirikiano mzuri. Tanzania yenye amani ndiyo tunayohitaji. Hata hivyo, hakuna taarifa zozote zilizoripotiwa zikihusisha viongozi waliouawa na madai hayo. Baadhi ya viongozi wakiwemo katibu wa uenezi wa CCM wilayani Rufiji Musa Nyeresa na diwani wa Ikwiriri Ali Mbwana walizungumzia mauaji hayo kwamba yameongeza hofu si kwa viongozi tu bali hata kwa wananchi. Mbwana alisema baadhi ya viongozi wa vijiji na vitongoji wameacha nyadhifa zao wakihofia kuuawa na kuiomba serikali kuimarisha ulinzi ili kukomesha mauaji hayo ambayo yanawafanya kushindwa kutekeleza majukumu yao. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine tukiangalia inasema makontena ya mchanga wa dhahabu kaa la moto, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ambapo inasema Wakati spika wa bunge Job Ndugai akijiandaa kuunda kamati itakayochunguza uchimbaji na usafirishaji wa mchanga wa dhahabu, Rais John Magufuli ameteua kamati ya wataalamu watakaofanya uchunguzi ili kubaini kiwango cha madini kilichomo ndani ya makontena yaliyozuiwa kusafirishwa kwenda nje kuyeyushwa. Lakini mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu ameonyesha kushangazwa na kinachoendelea katika sakata hilo la mchanga wa dhahabu, akisema kuzuia makampuni yanayochimba madini kusafirisha mchanga kwenda nje ni kukiuka mikataba na sheria ya madini. Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari jana na katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa kamati hiyo yenye wajumbe 8 inatakiwa kuanza kazi haraka iwezekanavyo. Kijazi aliwataja wajumbe wa kamati hiyo kuwa ni pamoja na Profesa Abdurrahman Hamisi Mruma, Profesa Justiniani Rwezimula Ikingula na Profesa Josefu Bushwezaigwa. Wengine ni Dr. Yusufu Ngenya, Dr. Josefu Ruweza Filipi, Dr. Ambrose Itika, Mohamed Zengo Makongoro na Henry Isa Gombela. Taarifa hiyo inaeleza kuwa wajumbe wote wa kamati hiyo wanatakiwa kufika ofisi ya katibu mkuu kiongozi Ikulu jijini Dar es Salaam Machi 31 saa 4 asubuhi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Tukizitazama habari nyingine ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi ni habari zinazosema Watanzania wakimbilia Kenya kwenda kula mirungi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 9. Lakini pia Freeman Mbowe asema bajeti haitekelezeki, ni habari ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema hasara ya shilingi bilioni 30 yafichuka miradi ya maji, vichanga 4 wauawa na kutupwa mtaa mmoja, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia katika ukurasa huo wa 3 kuna habari inayosema Zitto apingwa uchaguzi wa EALA, CCM yataja 12. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo nalo katika ukurasa kwa mbele kuna habari inayosema saa tatu za Makonda kwenye kiti moto, kamati nzito ya bunge ya muhoji udhalilishaji. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari inayosema maprofesa madaktari kuchunguza makontena, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia katika ukurasa wa 3 kuna habari inayosema Chenge Bashe Zitto walia na bajeti. Na habari hii tukiitazama kwa undani zaidi inasema licha ya baadhi ya bunge kusifia mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa na kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2017 2018, lakini miongoni mwao pia wamekosoa mambo kadhaa ikiwemo sekta ya kilimo kutopewa kipaumbele. Wakizungumza nje ya ukumbi wa bunge baada ya waziri wa fedha na mpango Dr. Philip Mpango kuwasilisha mapendekezo hayo mjini Dodoma, mbunge wa Bariadi Andrew Chenge CCM alisema pamoja na mapendekezo hayo kuwa mazuri, lakini sekta ya kilimo imesahaulika na hivyo ndio kasoro yake kubwa. Mbunge wa Nzega mjini Hussein Bashe wa CCM alisema kadri au navyo malengo ya serikali bado ni yale yale yaliyoelezwa katika bajeti ya mwaka 2016 2017, na amenukuliwa akisema haielezwi jinsi uchumi wa viwanda utakavyokuwa, uchumi wa viwanda utakaojengwa, huku tukiambiwa viwanda vya General Tyre na mradi wa uchenjuaji wa magadi soda katika bonde la Engaruka bila kuboresha sekta ya kilimo sawa na bure, alisema Bashe. Mbunge wa Kawe Halima Mdee wa Chadema alidai kuwa mapendekezo ya bajeti yaliyowasilishwa bungeni ni usanii, akisema hakuna kilichobadilika zaidi ya kubadili namba. Na vile vile Mdee alisema katika sekta ya viwanda na biashara hakutokuwa na mafanikio kutokana na kutengwa bajeti ndogo kwa ajili hiyo. Alisema bajeti inayomalizika mwaka 2016 2017 itakuwa ni shilingi trilioni 24 badala ya shilingi trilioni 29.5, hivyo ni changamoto na kwamba hakuna uhalisia kwa bajeti kupanda hadi. Naye mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe wa ACT Wazalendo alisema utekelezaji wa bajeti iliyopita unaonyesha kwamba haitofikiwa kutokana na kushindwa kupata mikopo ya kibiashara yenye masharti nafuu kutoka nje ya nchi yenye thamani ya takriban shilingi trilioni 5. Alisema bajeti iliyomalizika mwaka 2016 2017 itakuwa ni ya shilingi trilioni 24 badala ya shilingi trilioni 29.5, hivyo ni changamoto na kwamba hakuna uhalisia kwa bajeti kupanda hadi shilingi trilioni 31.6 kwa sababu jambo hilo haliwezekani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Mwakyembe kurekebisha ripoti aliyoiacha Nape, na habari hii kwa ndani zaidi inasema waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema yeye na viongozi wenzake watamhoji mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuhusu madai ya uvamizi wa kituo cha television cha kampuni ya Clouds Media ili kupata maelezo yake. Aidha, Dr. Mwakyembe amesema ripoti ya kamati iliyoundwa na mtangulizi wake wa wizarani hapo Nape Nnauye kuhusu sakata hilo haina mashiko kutokana na mlalamikiwa kutohojiwa. Akijibu maswali ya waandishi wa habari wakati akikaribishwa ofisini kwake mjini Dodoma, Dr. Mwakyembe alisema hawezi kuikabidhi ripoti ya kamati iliyoundwa na Nape kwa wakubwa wake bila kuwepo maelezo ya mlalamikiwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele ni habari ya michezo inayosema Yanga wajazwa motisha dhidi ya Azam. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema wagombea Afrika Mashariki watajwa, ambapo wameorodheshwa kuwa ni Happiness Mgalula, Adam Kimbisa, Anna Mringi Macha, Dr. Ngwaru Maghembe, Fancy Nkuhi, Makongoro Nyerere, Mariam Ussi Yahya na Zainabu Kawawa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema kotini kwa kuficha magari ya kifahari, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia Makonda hojiwa kwa saa 3, mauaji Rufiji tishio kubwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika Makonda au fyata ahojiwa bungeni kwa zaidi ya saa 3, aandika barua kuomba radhi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Watoto wa vigogo CCM wapenya ubunge EALA ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini CUF yasema Profesa Lipumba amefanya uhuni, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 6. Bilcanas pageuzwa maegesho, lakini pia taasisi za serikali zakatiwa umeme na kwa siku ya leo habari ya michezo inasema Pluji Mwigulu wapigwa zengwe Yanga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema ubunge EALA yasema CCM watumia panga la moto, wapitisha wagombea 12 kati ya 450, rushwa yatupa wengi nje, Zitto wa mlima barua spika. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari inasema Chadema wakataa sarakasi za Lipumba, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 5. Mahakama Kuu kanda ya Mwanza yaja na mkakati mzito, vile vile Makamba ajitosa kunusuru taifa, wanaodaiwa kuficha magari kwenye makontena kotini. Na pia kuna habari ya michezo inasema Yanga ikubali da. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika gazeti hili la Majira. Tukimalizia na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Makonda kizimbani kamati ya bunge, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini pia rais aunda kamati kuchunguza mchango wa dhahabu, CCM yapitisha 12 kuwania ubunge EALA. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Amani peke yake. Na katika ukurasa wa mbele gazeti hili kama mnavyoliona kuna habari tu nyingi za udaku ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani, lakini pia katika ukurasa wake nyuma kama mnavyoona kuna habari tu nyingi za udaku na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Na tukiingia katika magazeti ya michezo, tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga full nondo, ngoma piga tizi la kibabe, Busuku asili leo kuivaa Azam. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Mwakyembe asema nitamaliza bifu la Alikiba na Diamond, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Mavugo Kichuya ajibu watu wa Bukoba kimafia, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Na pia kuna habari za kimataifa zinazosema Zlatan asema niondoke sijamaliza kazi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa 23. Neymar ni zaidi ya Ronaldo na Gaucho, lakini Kuna habari katika ukurasa wa 11 inasema Defoe amzuia mtoto Bradley kufariki. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema masikini we, Argentina bila Messi yanyukwa 2-0 na Bolivia. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 23. Na pia kuna habari inasema Messi Supermodel kujulikana kesho, Hazard kupigwa kufuli Chelsea, da lalana nje mwezi mwezi. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 23. Na pia kuna habari zinazosema Ronaldo sasa ibukia muziki, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 23. Na katika ukurasa wa 23 kuna habari inasema Zlatan anasema niondoke sijamaliza kazi. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika usajili Simba noma. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini jezi za mwondoa Tundu Lissu Yanga, vile vile Yanga lazima icheze usiku, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari ya kimataifa inasema Jose kula vichwa Arsenal, Antonio Conte kusajili vifaa Tuki na Eden Hazard wakiondoka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema Arsenal yapanga bei ya Sanchez. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kama unavyoiona katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na kwa siku ya leo ndipo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa habari zetu nyingi zaidi. Lakini vile vile usisahau kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, ukiwa na mimi Alice Tupa.